Ni matatizo. Unatakiwa uzalishe nishati, lakini ile nishati itumike, ichomeke, iondoke, ifanye kazi. Haleluya! Wasukuma wako wanafanya kazi, wanakula kutwa mara nne asubuhi, shanteni, si ndio? Yuko anakula hiyo asubuhi, yaani ile breakfast yake, yaani ni ajabu sana breakfast ya Kisukuma. Hmm? Kama ni wakati wa viazi utakuta yani wanaamka alfajiri mapema, vinachukuliwa viazi pale kwenye kikome, kwenye moto wa familia pale, vinawekwa viazi humo, vinawekwa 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 vingi, asubuhi vimeshaiva vizuri. Amen. Hivyo vinaliwa kwa maziwa, eh? Lakini saa 4 kuna mchungi anaenda kuchunga, linatengenezwa dishi la kutosha, hondo. Haleluya! Linatengenezwa hondo la si la kuchezea, yaani ni kwa watu wote, si kwamba atakula yeye peke yake, ni la watu wote. Kutaletwa hapo vyakula, yani kama ni mboga ya kutosha ya maana, maziwa, ugali, saa 4 tu unaliwa. Wewe utashangaa, eh? Breakfast ya ugali saa 4 we wanaenda wanaenda wanaenda, haleluya, wanaenda kufanya kazi. Amen. Ikifika saa 6 mtu anakula lunch, chakula ya tatu hiyo. Haleluya. Saa 10 mgeni amekuja, mgeni amekuja, hata kula peke yake. Haleluya, lazima wako naye Bennett, wameshatoka shambani. Haleluya, nishati inatumiwa. Haleluya, sio hivi hivi. Na usiku chakula, yani iko ile nyota inayotanguliaga hapa jioni jioni ile, wamama wanajua, wanaambiwa hiyo nyota ni huwa kinatangulia chungu cha ugali, eh? Ile nyota tu akiiona wanasema ile nyota tayari, chungu cha ugali kibandikwa. Haleluya, kinabandikwa chungu cha ugali, yani wanakula yani kwa mtindo mmoja tu, yani haiwezi kafika saa 2 kabla hawajala chakula cha usiku. Haleluya! Chakula cha usiku kinatakiwa kiliwe kabla ya saa 2. Sana sana umechelewa saa 1:30. Haleluya!